Licha ya wakazi wa mji wa Katesh na vijiji vya Gendabi na Jorodom vilivyoathiriwa na janga la maporomoko ya udongo, matope na mawe kutoka mlima Hanang kutambua jitihada kubwa za serikali kukarabati miundombinu na kurejesha huduma muhimu, lakini wanaiomba serikali kuangalia uwezekano wa kuwawezesha kiuchumi kutokana na janga hilo la Disemba 3 mwaka huu kuwaacha mikono mitupu.
Hali yetu bado ni ngumu hata na hivyo, kwa sababu sisi tunaishi nyumba za kupanga. Huyu mke wangu mwenyewe ambaye ndio alikuwa anapokea TASAF ambayo tunapokea kwa wote, naye sasa hivi yuko Babati.
Kwa hiyo huu mpango wa serikali kuwa karibu na watu, mimi ninaupongeza na ninaishukuru sana serikali kuitambua inaita ni adha, hii adha ambayo imewapata wananchi wake.
Kwa hiyo tumeshafanya tathmini na kufahamu zile kaya ambazo zimeathirika zaidi. Kwa hiyo kikubwa tutakachofanya ni kwamba kwa sababu tuko kwenye malipo na tunafahamu kaya hizi zina uhitaji mkubwa, basi kwa kushirikiana na wenzetu tunafanya utaratibu ili malipo haya yaweze kufanyika kwa haraka.
Wakati wananchi hao wakipaza sauti, wadau wa maendeleo wameendelea kupeleka misaada kwa waathirika wa janga hili, ikiwemo Chama cha Wauguzi Tanzania TANA ambacho kimekabidhi vifaa vya ujenzi ikiwemo saruji na bati yenye thamani ya shilingi milioni 6,280,000.
Kama Watanzania ni jukumu la rais kuhakikisha kwamba tunaendelea vizuri. Kwa hiyo kama wauguzi tumeungana kwa pamoja kumshika mkono rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba wauguzi tuko pamoja naye katika kutimiza majukumu haya kuhakikisha kwamba wananchi wako katika hali ya usalama. Kwa hiyo katika hilo sasa tumetoa mchango wetu utakaogusa wananchi wote wakiwemo pia na wauguzi wetu. Tumetoa mifuko ya sementi 120 yenye thamani ya shilingi milioni 2 na 80.
Jen akiambatana na katibu mwenezi msaidizi Prosper Protas na muuguzi mkuu wa mkoa wa Manyara pia umemtembelea muuguzi Pendo Zefania aliyepoteza ndugu watano katika janga hili kwa kumpatia mkono wa pole wa shilingi milioni 2.
Ambaye amenikabidhi takriban shilingi milioni 1.5 kama pole katika familia yetu. Kwa upande wangu na kwa niaba ya familia, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wauguzi wote Tanzania na kwa uongozi wote wa TANA kwa kuja kutuona na kuja kututia moyo.
Joseph Bura, TBC, Katesh, Hanang, Manyara.